Mume wangu umerudi sanga? Umpendeza mume wangu. Wow, mume wangu.
Umejisaulisha. Na una furaha kabisa. Unacheza ndani. Eh? Na hujui ninachokitaka ndani ya nyumba ni nini. Sasa hivi ndani unaondoka. Humu ndani unaondoka. Eh? Yaani unacheza tu. Au unafikiri mimi kucheza sijui? Eh? Mimi najua kucheza. Hata nikicheza taarabu hiyo yani naweza kuweka kidole juu hivi. Eh? Naweza. Au hata ngoma ya kwetu Kichaga. Naweza, yani wanacheza. Naweza kucheza mimi. Eh? Wewe umejisahau. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe una furaha, mimi na huzuni, si ndio? Na majonzi. Eh? Sasa humu ndani unaondoka. Na unisikize makini nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi, trip hii sasa hivi. Yaani wewe utalia, mimi nitakuwa na furaha sasa. Wewe una furaha unacheza huko? Eh? Utaona.
Wow.
Hey. Usijali, yani huo mzigo utaupata kwa wakati, nimeshakwambia. Sawa, hamna shida. Tetesi, mbona umekaa tena huko? Nimeshakwambia enjoy, yani jiachie, kuwa na amani. Huyo Sopa hawezi kurudi leo wala kesho. Kaenda huko kwa baba yake kijijini huko. Vipi, mbona unashangaa?
Sikia. Nenda kavae nguo zako.
Suria Chimanga.
Abe.
Vaa nguo zako zote. Ah, sasa nisikize vizuri. Sasa, sawa. Hebu tabasamu. Tabasamu. Sikiliza bro. Ondoa wasiwasi, tabasamu. Yeah. Muone jinsi ulivyo.
Hivyo hivyo toka hapa taratibu kama akijatokea kitu ndani. Sawa? Ili majirani wasijue nini kimetokea kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Na maanisha unifichie hii aibu.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Nenda. Tabasamu. Nenda. Tabasamu. Yeah.
Mwanangu, huyu ndo mwanamke unataka kumvesha pete.
Ndiyo baba.
Mveshe.
Suria,
Abe.
pole sana.
Asante.
Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha hauna tatizo kabisa. Mara nyingi watu wenye changamoto kama hizi huwa tunapenda kuwashauri wanapokuja hospitalini wao wanakuja na wenza wao, yaani inamaanisha mume wako, kwa sababu wanaume wengi wanapenda sana kuwalaumu wanawake zao, lakini hili tatizo linaweza likatokea hata kwa upande wake. Mimi kama daktari nakushauri uje na mume wako tumfanyie vipimo tujue tatizo liko wapi. Baada ya hapo mtasaidika.
Sawa daktari, nimekuelewa na nitaenda kujaribu kumshawishi mume wangu ili tuje sote.
Okay, sawa, karibuni.
La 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 la, hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi.
Sopa, naomba unisamehe, sijafanya hivi kutarajia. Kama baba anachokisema, naomba univishe hiyo pete.
Wanaonizunguka hawaoni tena mateso yangu.
Nakuomba.
He Mungu nisaidie, nitokane na
Mwanangu, mveshe basi.
He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu,
Maana napiga simu yako wewe unisikii, ndio? Nenda wapi huyu? Piga simu apokei. We Suli! Suli! Mbona nipokelee simu? Suli! Suli! We Suli! Suli! Huyu simu anipokelee.
ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Ah! Ah! Dua yangu nimefaulu, nimefanikiwa. Sio sasa dakika 6. Sasa hivi namba 1.
Ah, Zuu. Karibu sana kwenye maisha yangu. Sijui mapungufu yako na wewe pia hujui mapungufu yangu. Lakini najua tutaishi tu.
Sawa. Asma, ina maana hauna neno lolote la kuniambia? Ina maana hata neno samahani na kushinda au kwako sawa tu?
Sopa, nikikuomba msamaha itabadilisha nini kwenye hili?
Mungu kajua kilio changu. Mungu kanisikia. Baada kwa beki sita kawa namba moja sasa. Mwenye nyumba. Gume gume hilo limeondoka. Wasalimia huko kajiuze mtangala.
Za saizi mume wangu.
Unaweza kuniambia kwa nini upokee simu zangu?
Samahani mume wangu, nilikuwa kwenye bodaboda.
Ulikuwa umetoka wapi?
Nimetoka hospitali kuhusu ile swala letu la mtoto.
Na kwa hiyo sasa umeenda kukutana na daktari, amekuambia nini?
Daktari ameniambia sina tatizo lolote. Hivyo ameniambia inatakiwa twende na wewe.
Daktari wako ananihitaji mimi niende hospitali.
Ndio.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo daktari wako na wewe wote ni wapumbavu. Mimi siwezi kwenda hospitalini kwa sababu sina tatizo. Mimi natunga mimba. Mimi na mfuko wa uzazi. Mimi natema mate. Tu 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 tu. Eh? Mimi nasikia sijui hamu ya kutapika tapika. Eh? Mimi na mfuko wa uzazi nimekwambia. Nisikize nikwambie kitu. I'm a gentleman. I'm a super. Mimi Mwasha niko vizuri sana. Siwezi kwenda hospitalini. Labda nikwambie na kuaga. Naondoka siku hizi 3. Sitakuwepo hapa.
Mume wangu, sasa unaenda wapi kipenzi changu jamani?
Naenda kwa wanawake wenzako wanaojua kuzaa. Wewe hujui kuzaa.
Mume wangu usiende.
Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Tetesi, mambo vipi? Najua una hasira na mimi, lakini yote yaliyotokea pale mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi, maisha yangu sasa hivi yameshaharibika. Yule mtu mimi aliniaga anaenda kwa baba yake na atakaa mwezi mzima, lakini mimi mwenyewe sielewi, ghafla tu nimemuona amefika.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nahitaji tu ulianzisha tulimalizie mimi na wewe, kwa sababu kwenye shida nilikuwa na wewe na kwenye raha nahitaji kuwa na wewe.
Haya yote unataka wewe mwenyewe. Na kama ni ujinga tukao jilaumu wewe mwenyewe. Wewe ndio ulinichukua mimi ukanipeleka nyumbani kwako. Na wewe ndio unalazimisha mimi tuingie tufanye yale yote tuliyoyafanya. Unanielewa? Mimi unavyoniona hivi, sihitaji kuwa na mwanamke aina yoyote. Unanielewa? Mimi bado sijajipanga kimaisha. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sasa Tetesi, ukisema hivyo mimi naenda wapi? Yule mwanaume ameshamvisha yule mwanamke aliyokuja naye pete.
Na amenifukuza nyumbani kwake. Mimi naenda wapi? Mtu aliyobaki wa kunisaidia sasa hivi ni wewe.
Sikia wewe mwanamke. Mimi yule mshikaji alivyonisamehe, sijajua mpaka sasa hivi kama kanisamehe kweli au kuna kitu atakuja kunifanyia baadaye. Sielewi. Umeelewa? Sasa mimi siwezi kuwa na wewe.
Naomba unielewe, mimi sina msaada mwingine wa kunisaidia zaidi yako.
Hivi unaelewa Kiswahili?
Nakuomba Tetesi. Naomba unielewe.
Sikia. Kistaarabu na kwa heshima na kuheshimu. Naomba utoke! Sitaki kuwa na wewe. Toka hapa ndani kwangu. Toka, unachelewesha muda.
Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena mateso yangu. He Mungu nisaidie.
Sopa.
Naam.
Kwa hiyo ndo umeshamaliza?